Vipi mdau popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika chaneli yetu ya Selleh Media. Pale nchini Tanzania, Bongo 255 bana, kuna majamaa ama shirika linaloitwa Drug Control and Enforcement Authority of Tanzania mazee. Hawa ni majamaa ama ni shirika ambayo linashughulikia ku enforce ama kushughulikia mambo ya madrugs na yani utumiaji wa mihadarati kiufupi. So waliweza kufanya operation moja hatari sana katika jiji kuu la Tanzania. Hapa nazungumzia Dodoma, sio Dar es Salaam. Najua wengi wanajua kama Dar es Salaam kama capital city of Tanzania, lakini pia Dodoma ndio makao makuu ya nchi ya Tanzania, au sio? Na pia tunajua kulijengwa State House hapo na the late Magufuli, lakini hakumalizia. Kabla amalizie jamaa akaenda zake, lakini I think hiyo State House, new State House ina operate kwa sasa, I'm not sure, but hayo si muhimu. Cha muhimu ni kwamba hii Drug Control and Enforcement Authority of Tanzania maze waliweza kudestroy shamba lenye ekari 336 acres. Yani waliweza kuharibu shamba la bangi ama cannabis sativa pale Dodoma ya heka 336, 336 acres maze ilikuwa imepandwa bangi bana, au sio? Ukiangalia shamba lenyewe ni shamba kubwa sana, na mimea ambayo iko pale kwenye lile shamba tu ni bangi mtwango, sio? Na hii shirika wakaona isiwe kesi, wakaenda wakaharibu, unaona, waka destroy, wakakatakata zile bangi zote na wakazichoma, unaona. So sijui unachukuliaje hiyo issue, lakini unaonaje kama hapa Kenya waga kuna jamaa mmoja anaitwa Wajackoyah alituambia kama bangi iko na pesa mingi na angekuwa rais wa Kenya tungekuwa tunapanda bangi, unaona, alafu tunaiuza nchi mbalimbali, inatengeneza madawa, vitu kama hizo. Kwani nchi ya Tanzania haijui maana ya bangi ama shida nini? Mbona waliharibu shamba kubwa hivyo la bangi? Ama pia walijifanya wanaharibu, lakini wakachukua zile bangi na najua mahali wanapeleka kuuza vitu kama hizo. Sijui unaonaje, inaweza kuwa pia ni biashara ya serikali baada ya kugundua kuna ile shamba pale, wakaona isiwe kesi, wache waende wakusanye zile bangi kwa pamoja, kisha wazifanye biashara, waziuze nchi zingine. Lakini kwa kifupi ama kwa macho ya watu waonyeshane kwamba wameharibu ile shamba. So sijui mtazamo wako ni upi? Wajackoyah alikuwa anatudanganya ama wale majamaa walipiga biashara fiche? Unajua pia serikali iko na siri kubwa, au sio? Mimi sina mengi, na kama kawaida huwaga nakwambia siku zote, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu mazee, I always welcome you mazee. Feel at home, subscribe na nitashukuru sana jo. Ni hayo tu kwa sasa, kisha nisepe, alafu tupatane tena kwenye next video. Bye bye.